Tunaendelea na Mheshimiwa Ramadhani Ighondo, Mheshimiwa Seif Gulamali na Mheshimiwa Flatei Massay ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi fursa jioni ya leo niweze kutoa mchango wangu katika wizara hii na hasa kuwasemea wananchi wenzangu wa jimbo la Singida Kaskazini kuhusu miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuhakikisha anawahudumia Watanzania ipasavyo, hususan katika eneo hili la ujenzi wa miundombinu ya usafiri na barabara na mambo mengine hapa nchini kwetu. Pia nimpongeze kwa ukamilishaji wa Ikulu ya nchi, na sasa tunasema nchi iko Dodoma. Kwa hiyo naomba pia nichukue fursa hii kulisema hilo kwa sababu ni jambo ambalo kwa miaka nenda rudi lilikuwa ni shipa katika nchi yetu. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais. Pia nimpongeze waziri kwa uwasilishaji mzuri wa bajeti, hotuba yake na utendaji wake mzuri, pamoja na naibu wake, manaibu wake wote wawili, katibu mkuu na watendaji kwa ujumla, bila kumsahau meneja wa TANROADS kule mkoani kwetu Singida. Ni mtu very humble, msikivu, lakini pia ni mfuatiliaji, ni mpokeaji wa simu zetu tunapokuwa na changamoto. Maana sisi kule barabara zetu nyingi ni za vumbi, kwa hiyo simu ya meneja wa mkoa ni iko ubavuni kila dakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesimama jioni ya leo, naomba nizungumzie jambo kubwa moja. Kwa muda wangu wote nataka nizungumzie jambo moja tu. Barabara inayotoka Singida mjini inakwenda Njuki, Ilongero, ambapo ndio makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Singida, inakwenda Mtinko hadi Haydom. Barabara hii inaunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Manyara, na vile vile ni kiungo pia cha ile barabara inayokwenda mpaka Simiyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwamba angalau upembuzi yakinifu wa barabara hii umekamilika. Lakini kwa masikitiko makubwa nataka niseme tu wazi hapa kwamba mimi nitaondoka hapa nikiwa na machozi na majonzi makubwa, nikiwarudishia wananchi wenzangu kilio kule kwamba hatujapata hata kilomita moja ya lami kwenye hii barabara. Na hii barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nieleze umuhimu wa hii barabara. Kwanza, inakwenda kwenye makao makuu ya halmashauri ya wilaya ambapo kuna watumishi zaidi ya 3,000 walioko pale makao makuu ya wilaya. Wanaitumia hii barabara kila siku zaidi ya mara tatu. Lakini wanapata shida kwa sababu ya barabara mbovu hii, mashimo. Lakini kama haitoshi, barabara hii inakwenda kwenye hospitali ya wilaya iliyoko pale Ilongero. Lakini mpaka kesho hii barabara ni mbovu, mashimo matupu, watu wanapata shida. Kama haitoshi, barabara hii inakwenda inawahudumia wananchi wanaokwenda hospitali ya Haydom, ukanda wote huu wakati Mkalama, jimboni kwangu Singida Kaskazini, Hanang, wote wanakwenda kwenye hii hospitali ya Haydom, tunapata huduma kule, lakini ni mavumbi, mashimo. Sasa sijui tuongee lugha gani ili mtuelewe leo ndugu zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii inakwenda kwenye hospitali moja muhimu sana ya St. Carola's iliyoko pale Mtinko, mji mdogo. Lakini kila tukizungumza hapa hamtuelewi. Lakini kama hiyo haitoshi, hii barabara iko kwenye ukanda wa uzalishaji, mazao makubwa ya biashara na ya chakula yanapita kwenye hii barabara. Vitunguu tunavyovisema hapa vinapita kwenye hii barabara. Alizeti inapita kwenye hii barabara. Mpaka na hao kuku tunaowala hapa kila siku wanapita kwenye hii barabara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha zaidi, hii barabara ni ahadi ya tangu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Amekuja Mzee Mwinyi, amekuja pale Ilongero akaahidi anasema tutaijenga kwa lami. Amekuja hayati Mkapa akaahidi hii barabara. Tena wanakujenga kuombea kura pale. Kwa wanaombea kura hii barabara. Amekuja Mzee Kikwete ameombea kura hii barabara. Amekuja hayati Dr. John Magufuli alisema kabisa tutakuja tutaweka lami kwenye hii barabara. Na hata rais wetu hivi sasa ambaye wakati alikuwa makamu wa rais alikuja akaahidi akasema tutaweka lami barabara hii. Kigugumizi kiko wapi? Shida ni nini kwenye hii barabara mnatutesa namna hii? Ninaomba hii barabara ionekane kwenye mwaka huu kwenye bajeti, naomba tuweke lami hii barabara. Kama imeshindikana tupeni basi kilomita hizi 10 ziende mpaka makao makuu ya halmashauri. Watumishi wanakimbia, wanakataa kukaa ofisini. Kila baada ya miezi miwili anaripoti wanaondoka. Au nitoe machozi hapa ndio nyinyi muone mimi naongea ya kueleweka hapa? Nitoe machozi au nipande juu ya hii meza? Tatizo ni nini? Kwa nini hamtuelewi wananchi wa Singida Kaskazini tunapowaeleza kuhusu hii barabara? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara isipoonekana, nisipoona hata kilomita 10 angalau ifike kwenye makao makuu ya halmashauri. Mheshimiwa Waziri, nachukua mshahara wako, tutakutana na wananchi kule Singida Kaskazini, utaenda kuwaeleza mwenyewe kwa nini hutupi fedha kwenye hii barabara. Kama una mpango labda mwingine mtuambie leo. Sisi tunalipa kodi, tena wananchi wa Singida Kaskazini ni waaminifu kweli kwenye serikali hii, ni wapiga kura waaminifu kweli kwa serikali hii ya CCM. Tunaomba mtupe hii barabara. Tunaomba chonde chonde tupate lami kwenye hii barabara. Na mimi leo hii naomba iwe ni mara ya mwisho mimi kuzungumzia barabara ya Singida Ilongero Haydom. Baada ya hapa ninaomba sana nisizungumze tena kuhusu hii barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimechoka, nimeuliza maswali ya msingi, maswali ya nyongeza, majibu yanakuja ya pindua pindua kila siku. This will be my last time to talk about this road. Labda niongee Kinyaturu ndio mtanielewa. Maana Kiswahili hamuelewi. Nataka sasa labda niongee Kinyaturu hapa, pengine waziri utanielewa. Niongee Kinyaturu hapa. This will be my last time to talk about this road. Wananchi wa Singida Kaskazini wamechoka kudanganywa. Kuanzia Nyerere. Sasa nyinyi mnataka kuwafanya viongozi waliopita kuwa ni waongo, marehemu ni waongo kweli? Ina maana viongozi wa nchi hii wakubwa ni waongo. Tekelezeni ahadi za viongozi wa kitaifa wanazoahidi wanapokuja kwenye maeneo yetu. Viongozi wanapokuja, wanapoongea na wananchi, sisi ndio tunaachiwa mizigo tunaowakilisha. Tunaambia nyie, mbona hamwambii viongozi? Tutimie azipi leo.
Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Ninaomba hii barabara iwekwe lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri umenisikia, tena waziri wa fedha nawe uko hapa. Ninakuomba sana brother, tusaidie. Era hela. Lete hela kwenye ile barabara tuweke lami, punda wapite vizuri.
Asante sana,
Wewe unasema naomba niunge hoja mkono.
asante sana mheshimiwa.
Wananchi wanateseka, lakini Mheshimiwa Waziri, kesho shilingi yako naondoka nayo.
Asante sana mheshimiwa.